Fadlu salawati alkhams, ubora wa sala tano, fadla za sala tano. An Jabir radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mathalu salawati alkhams kamathali nahrin jarin ghamrin ala babi ahadikum yaghtasilu minhu kulla yawmin khamsa marrat, rawahu Muslim. Anasema an Jabir, imepokelewa kutoka kwa Jabir radhiyallahu anhu qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, mathalu salawati alkhams, mfano wa sala tano, kamathali nahrin, ni sawasawa na mto, jarin, unaotembea, ghamrin, uliojaa maji, una maji mengi, maji yake si machache. Ala babi ahadikum, mto huo umepita nje ya mlango wa mmoja wenu nyumbani kwake. Yaghtasilu minhu, anaoga katika mto huo, kula yaumin, kila siku, khamsa maratin, mara tano. Rawahu Muslim, ameipokea alimamu Muslim. Aliposema naharin jarin kamathali naharin jarin, wanasema ahlul ilm, idha kana almau waqifa, lau maji yangekuwa yamesimama. Mtume akasema naharin jarin, mto unaopita na kutembea, lau yangelikuwa yamesimama, bila ya shaka yangevunda yakatoa harufu mbaya. Ama yanayotembea yanajibadilisha yenyewe, yanajibadilisha yenyewe, jambo ambalo linapelekea maji hayo kuendelea kubaki katika hali ya usafi. Ghamrin alkathir, kwa maana yenye maji mengi, mto una maji mingi, maji si machache. Je, kana kwamba Mtume anauliza, je, mtu huyu ambaye anatoka kila siku kuoga mara tano, hal yabqa min daranihi shay'a, kutabaki chochote katika nongo nongo na takataka za mwili wake? Jawabu la, hakubaki kitu. Hivyo hivyo mfano wa swala tano hufuta madhambi ya waja, hufuta madhambi ya waja, kama vile maji yanavyosafisha takataka na nongonongo za mwili. Fadlu almashi ila almasajid, fadla ambazo hupatikana kwa kutembea kuelekea misikitini. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala man tatahhara fi baytihi thumma mada ila baytin min buyuti llah liyaqdi fariidatan min fara'idhi llah kanat khutuwatuhu ihdaha tahuttu khati'a wal ukhra tarfa'u darajatan, rawahu Muslim. Anasema imepokelewa kutoka kwa Abu Huraira kwamba Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man tatahhara, yeyote yule ambaye atajitaharisha kwa udhu, fi baitihi, nyumbani kwake, thumma madha ila baitin, kisha akaelekea akaondoka kuelekea katika nyumba, min buyuti llah, miongoni mwa nyumba za Allah, buyutullah masajid, masajid, liyaqdi faridatan, kwa lengo la kwenda kupata faradhi, kwa lengo la kwenda kukidhi faradhi, kuswali faradhi, min faraidhillah, miongoni mwa faradhi za Allah alizozifaradhisha kwa waja wake. Kanat khutuwatuhu, zitakuwa zile hatua zake, ihdaha, mmoja katika hizo, tahutu khati'atan, zinapomosha na kuangusha madhambi, wal ukhra, na hatua nyingine, tarfa'u darajatan, huinua daraja la mtu huyo. Rawahu Muslim. Kutembea kwa miguu kuelekea misikitini, almashyu ila al-a'mali as-salihah, kutembea kuelekea kwenye matendo mema, jambo hilo ni jambo jema na atapata thawabu yule ambaye atafanya hivyo. Ya imma ametembea kwa miguu yake kuelekea msikitini, au ametembea kwa miguu yake kuelekea kwenye talabul ilm, kutafuta ilmu, au ametembea kwa miguu yake kwa lengo la kwenda kuunga udugu, kwenda kusalimia, kwenda kutoa zawadi, kwenda kutoa msaada kwa ndugu zake, au ametembea kwa lengo la kwenda kumtembelea mgonjwa, au kwa mambo mengine yasiyokuwa hayo miongoni mwa matendo mema. Allah ataandika athar ya tendo lako hilo. Amesema kwenye Qur'an, wanaktubu ma qaddamu wa atharahum, tutayaandika yale walioyatanguliza na yale walioyabakisha katika athari zao, katika sadaqatun jaria na mengineyo.
Na kuelekea msikitini kuna baadhi ya adabu ambazo wamezitaja ahlul ilm. Kuna baadhi ya adab ambazo wamezitaja ahlul ilm, adabu za kisheria. Ya kwanza, an yatatahara fi baiti, ajitahidi mtu kuchukua udhu nyumbani kwake. La pili, an yakhruja ilaiha mashia, atoke kuelekea msikitini akiwa anatembea kwa miguu yake. La tatu, an yamshi ilaiha bisakina, atembee kuiendea sala kwa upole na kwa utaratibu na kwa khushu'i. La nne, la yukthiru al-iltifat, asikithirishe kugeuka geuka, mara kaangalia huku mara kaangalia huku. La tano, inda khurujihi ay yad'u bid-du'a al-ma'thur, wakati wa kutoka kwake nyumbani kwake atoke kwa dua iliyothibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, bismillah tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah. Ameipokea al-Imam Tirmidhi kutoka kwa Anas ibn Malik, na imekuja katika sahihu, katika Jami'u Tirmidhi kwamba mja ambaye atayasema maneno haya wakati wa kutoka nyumbani kwake anaambiwa na malaika, kufita, umeshatoshelezwa, wa ukita, umeshakingwa wewe, watanaha anhu shaitan, na shaitani atakaa naye mbali mtu huyo. Qala Tirmidhi hadithun hasanun sahih. Na akifika msikitini pia kuna adabu, atangulize mguu wake wa kuumeni na aseme ile dua iliyothibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, idha dakhala ahadukum almasjida, atakapotaka kuingia mmoja wenu msikitini aseme Allahumma ftah li abwaba rahmatik. Wa idha kharaja, na anapotoka aseme Allahumma inni as'aluka min fadlik. Ameipokea al-Imam Muslim rahmatullahi alayhi. Au aseme ile dua aliyoipokea Abdullah bin Amri bin al-As kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba alikuwa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anapoingia msikitini anasema a'udhu billahi al-azim wa biwajhihi al-karim wa sultanihi al-qadim min ash-shaytani ar-rajim. Hii pia ni dua katika dua za kuingia msikitini. A'udhu billahi al-azim wa biwajhihi al-karim wa sultanihi al-qadim min ash-shaytani ar-rajim. Qala idha qala dhalika, atakaposema maneno hayo apoingia msikitini atasema shaytani, hufidha minni sa'ira al-yawm, amehifadhiwa kutokamana na mimi huyu siku nzima ya leo, amepata hifadha kutokamana na mimi, amelindwa huyu. Rawahu Abu Daud. Na akiingia ndani ya msikiti, wa idha dakhala almasjid la yajlis, asikae msikitini hata yusalli rak'atayn, mpaka aswali rakaa mbili, kwa kauli ya bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha dakhala ahadukum almasjida, pindi atakapoingia mmoja wenu msikitini, fala yajlis, asikae kitako, hata yusalli rak'atayn, mpaka aswali rakaa mbili. Amepokea al-Imam al-Bukhari na Muslim kutoka kwa Abu Qatada. Isipokuwa ikitokea kwamba ameingia watu wanaswali faradh maghrib wal isha, huyu baada ya kumaliza kuswali hana wajibu, kwa sababu kinachotakikana ni kupashughulisha pale anapokalia kwa swala, na tayari ameshapashughulisha kwa swala ya faradhi. Kadhalika anapomaliza swala yake hii ya sunna ya maamkizi ya msikiti, kama wanavyoita ahlul ilmi wa fiqhi, tahiyatul masjid, wa idha faragha min salatihi, akimaliza swala yake hiyo ni sharia kwake kuendelea kufanya adhkari, ima swala Qur'an au afanye adhkari nyingine mpaka pale swala itakapokimiwa, wala asiwe ni mtu wa kuongeongea maneno ambayo hayana manufaa. Fa innal masajid, kwani misikiti ya Allah haikujengwa isipokuwa kwa swala na adhkar. Fi buyutin, katika majumba ya Allah, adhina Allahu an turfa wa yudhkara fiha ismuhu, Allah ameidhinisha majumba yajengwe na yatajwe humo ndani majina yake, au isomwe humo ndani Qur'ani yake, kama alivyotafsiri Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu.